Kuwa ukubwa wa 10 kwa 10 kama tunavyoweza kuiona hii, tumeziweka hizo dimension hapo. Unaweza ukaangalia katika hii ground floor namna ilivyo, ina 10 kwa 10 urefu na upana wa mjengo huu. Hii ni ground floor kama unavyoweza kuona, veranda ya mbele ndio hii hapa, pamoja na dining kwa pembeni, kitchen pia tunayo bedroom yetu hapo. Hii nyumba kwa ujumla ina vyumba vitatu ambavyo vina option tofauti tofauti. Kwa mfano, ina nyumba hii, hiki chumba ambacho huenda ukakifanya kama gym, lakini pia unaweza kukitumia kama bedroom. Kwa hivyo tukikitumia kama bedroom, hii nyumba itakuwa ina vyumba vitatu, kwa sababu katika ground floor tuna vyumba viwili kama tunavyoweza kuviona, na hii ni chumba ambayo ni self container kama tunavyoweza kuiona, na hii ni kitchen, na huku ndio veranda ya kitchen. Hii ni ground floor. Tukija katika first floor, kama unavyoweza kuona hapa, baada ya kupanda ngazi yetu hii stair, tunaona kuna corridor ambayo inatuleta katika master bedroom hapa, lakini master bedroom ambayo ina dressing room pamoja na toilet yake. Tukitoka katika master bedroom tunaona kwamba tuna lounge ambayo ina balcony kwa huku nje. Licha ya hivyo kuwa na balcony katika lounge huko, pia tuna balcony katika master bedroom kama unaweza kuona hii balcony iliyozunguka hapo, lakini pia kuna toilet hiyo ambayo tunaweza kuiona huku chini ni roof down, yani ile bati ambalo tumeelezeka katika mjengo wa chini, katika ground floor. Ule mjengo tumeuwezeka katika namna ya hidden roof kama ambavyo utaweza kuona katika hizi elevation zetu. Na kwa kumalizia kabisa katika roof plan ya hili jengo kwa juu, muonekano wa mabati namna atakavyomwaga ni kwa mtindo huu.